BMG, pamoja daima.
Kama inavyojionyesha, changamoto kubwa zilizobaini katika utafiti wetu, kwanza ni miundombinu duni, uchafu katika soko hili ambalo unaona linauza chakula, linauza matunda, mboga mboga, lakini soko hili lina changamoto kubwa sana. Wakati wa mvua maji yote yanaingiza sokoni na kuwa kama mafuriko. Kwa tunachokifanya katika soko la Mirongo ni kujenga soko la kisasa kama unavyoona, ambalo litakuwa na miundombinu iliyoboreshwa na vyoo vya kisasa, mabavu ya kisasa, jengo la kunyonyeshea. Lakini pia tunaenda kujenga mtaro uliokuwa unaingiza maji huku yaweze kuingia yasiingie, na hapa wafanyabiashara walikuwa wanapata athari kubwa sana kutokana na mvua na kulingana na unaweza ukaona hata walivyojiwekea hiyo miamvuli haiwezi wakati wa mvua wanapata shida sana, wakati wa jua wanapata shida sana. Lakini mfumo mzima wa uendeshaji hiyo soko kwa usafi, mpangilio, usalama ilikuwa ni changamoto. Vyoo navyo ilikuwa ni tatizo, tunaenda kutatua. Mtaro unaoleta maji tunaenda kuboresha na kujenga wa kisasa ambao utazuia athari zote, na hatimaye tuwe na soko ambalo sasa kila mjasiriamali, kila mteja atajivunia kuja, likiwa linazingatia viwango vyote vya usalama, usafi. Na tunaenda kuondoa pia unyanyasaji wa kijinsia uliokuwa unaendelea katika miundombinu hii. Soko hili pia kama unavyoona, idadi kubwa ni akina mama. Ni soko la wakulima, ni soko la akina mama. Kwa hiyo akina mama wengi walikuwa hata wakiwezeshwa na mifuko ile ya uwezeshaji kiuchumi ya serikali kutoka kwenye halmashauri, wakija hapa hasara wanayoipata kutokana na mvua, kutokana na bidhaa zao kuharibika, walikuwa hawawezi kujikwamua.
Kwa kweli adha tunazozipata ni kulingana na bidhaa zinaharibika, maji yanaingia kwa wingi kwenye biashara zetu. Pia kuna mtaro unaopitisha maji, unyevunyevu unaingia kwenye ndizi, ndio hasara tunazozipata. Mzigo kama huu kwa tathmini unavyouona, hasara yake ni kama shilingi 50,000. Ndio ina maana hapa katika mtaji tayari umeshapungukiwa. Kishaharibika hivyo hauna budi, inabidi uuze kwa wale wanaohitaji pombe, wakiwa hawapo tayari unatupa kabisa. Wanawake wengi, asilimia kubwa wajasiriamali wanaishi kwa mikopo. Ukishawezesha mzigo kama huu tayari umeshapungukiwa. Ina maana kama taasisi imeshakupa mkopo tayari umeshuka, hatimaye utakimbia familia.
Kwa kweli tuna changamoto nyingi katika hizi biashara zetu. Changamoto mojawapo ni kwamba jinsi ya kutunza mizigo yetu ni kazi kutokana na vibanda vilivyo. Mvua inaponyesha, asilimia kubwa inaingia ndani ya ndizi zetu. Inasababisha ndizi zinaoza kwa wingi. Na ufinyu wa vibanda tunavyofanyia kazi, kiasi kwamba umo umo unaweka mzigo mbichi, umo umo unaweka mzigo ulioiva, kiasi kwamba tunapata hasara kwa kiasi kikubwa. Na sisi hapa tulipo, tunachofanya tunategemea mizigo kutoka kwa mabosi wetu, anakuletea uuze upate kidogo, nyingine umrudishie yeye ili aendelee kukuletea mzigo. Kwa kweli tuna kama hivyo unavyotuona, asilimia kubwa saizi ya wanawake ndio tunaotunza familia zetu. Tunajitahidi sana kupambana na hili ili watoto wetu waweze kusoma, lakini saa nyingine wanarudi, yani inashindikana, mtoto anaenda shule haeleweki, ni kutokana na upatikanaji wa pesa kutokana na mali zetu zinavyoharibika. Kwa hiyo tunawaomba sana mjitahidi mtutengenezee soko kwa muda mwafaka. Mtutengenezee ili tuweze kupata maboresho mazuri, kwa sababu maji yanaingia kwa wingi. Kwa hiyo tunaomba tusaidie kwa hilo. Mazingira sio mazuri kwa ujumla. Tusaidie na vibanda vyetu tunavyoweka mizigo yetu. Mtujali kwa kiasi fulani ipate upana kidogo, ambao tuna uwezo wa kuweka mzigo mbichi na tunaweza kuweka mzigo ulioiva.
Changamoto tunazozipata humu kwenye hili soko la Mirongo, wakati wa mvua ndizi zinanyeshewa zinaoza, parachichi zinanyeshewa zinaoza. Kwa hiyo tumeona kutuboreshea soko kama hili itakuwa ni soko zuri, tutakuwa tunaweka vitu vyetu kwa usalama, haviharibiki, hata mvua ikinyesha tunavikuta vikiwa salama. Tunafurahi kwa msaada mliotuwezesha kutupa kwenye soko la Mirongo.
Yaani mimi shukurani ambayo nitaitoa mimi Mama Chale, shukurani yani kusema tu asante. Tunashukuru na tunawapongeza mzidi kutukumbuka kama ulivyotuandaa, tuwape moyo, mzidi kutukumbuka hivyo hivyo ili tukae na mazingira mazuri, tufanye biashara kwa amani na upendo na ushirikiano.
BMG, pamoja daima.